Tupate tathmini fupi hapa ili kuweza kujibu yale ambayo yameulizwa na mashabiki, lakini pia kutazama mitazamo ya mashabiki kwa namna gani kutokana na timu zao ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kitu gani ambacho umeking'amua bwana Msigwa kutoka kwa mashabiki ambao tumezungumza nao?
Kuna shabiki kutoka Mbeya kapiga simu akitaka akiamini kwamba Matola anatosha, na mimi nikitaka kuongezea hapo.
Yes.
Kwenye hii miaka ya hivi karibuni Simba wamekuwa wakichukua makocha wasaidizi wanawapatia majina then wanaajiriwa, au wanachukua makocha ambao hawana majina makubwa then wanaajiriwa. Mfano mzuri ni Fadlu Davids, alikuwa ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca, then akaja Simba amepewa timu.
Naam.
Lakini ukienda kuangalia kwenye performance ya michuano ya CAF Champions League kwenye hii miaka ya hivi karibuni, Simba amekuwa bora kuliko Raja Casablanca. Sasa kama Simba waliweza kumwamini kocha kutoka Raja Casablanca wakaja kumpa timu, kwa nini wanashindwa kumwamini kocha Matola ambaye alikuwa nao kwenye hiki kipindi ambacho Simba ilikuwa bora kuliko Raja? Kwa binafsi mimi naamini kwamba wakati umefika wa Simba kumwamini Matola ili aweze kupewa kijiti cha kuwa kocha mkuu wa timu wa klabu ya Simba, na tuone sasa amedevelop kwa kiwango gani. Kuna uwezekano wanatafuta coach mwenye sifa au mwenye vyeti vikubwa au mwenye profile kubwa, kumbe wanaye mle mle ndani na hawajui kwamba wana kocha bora kuliko yeye mle mle kwenye benchi lao.
Pale pale Simba, naam.
Na mfano mwingine mdogo, kama tusipowapatia nafasi hawatapata nafasi na mtu mwingine. Pep Guardiola ambao tunamsifia leo ni bora, alipewa nafasi. Na kuna kocha mmoja mzuri sana sasa hivi Uingereza, Thomas Frank ambaye ni kocha wa Spurs, kati ya makocha wazuri sana. Yeye mwenyewe pia alikuwa kocha msaidizi hivyo hivyo, akaja akapewa nafasi. So nadhani ni wakati ambao Simba wanastahili kumwamini Matola na kumpa timu moja kwa moja.